للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, fa akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, kikiwa hukumu ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo takiwa iwe katika watu kuifanyia taa, na vile vile kiongozi ambaye anasimamia sheria ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotoa jambo basi inakuwa ni lazima umma uweze kufuata, kwa sababu ni kiumbe ambaye anakuwa na isma ya wahi, kwamba wahi unateremka na kuweza kutoa sheria. Hapa inaonyesha baadhi ya viumbe ambao wanajidai kwamba wameamini yale ambayo yameteremshwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na wanadai kwamba wanaamini yale yaliyoteremshwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuriduna yatahakamu ila taghut. Na ukiziangalia hizi aya kama vile zinarudi kwa Mayahudi. Hizi aya ukizitazama kama vile zarudi kwa Mayahudi pamoja na wanafiki waliokuwa wamemzunguka Mtume wa Mwenyezi Mungu pale Madina.
Na makuhani.
Ahsante.
Maanake jana tulizungumza sana na ukaweka kipengele cha kwamba ajibu kule kwenda kumuuliza tu huyu. Maanake ukienda kumuuliza wataka hukumu kwao wakueleze, wataka ujue harusi yako itakuwa nzuri au mbaya, wakati Allah ndo anafanyiwa istikhara.
Naam. Ahsante. Kwa leo unaona aya sema wa idha qila ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita almunafiqin. Kwa unakuta pia aya zimewageukia kuweza kuwataja wanafiki kwamba wao pia ndio ambao wanafuata zile tabia za Kiyahudi, kwamba hawaridhiki na hukumu inapotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yes.
Na maeneo mengi ya Qur'ani utakuta zipo katika hali kama hiyo. Tukiingia katika kuweza kuzimpa ndugu yetu mtazamaji maana ya juu kwanza kabla ya kuingia ndani, maana wakati tunajisahau tunaingia ndani kabla haya.
Kabla ya
Shekhe Ali, hebu tukupe angalau hizi aya uzipitie kwanza maana ya juu ya mtazamaji aweze kujua, alafu baadaye ndio tuweze kuingia ndani kufanya dondoo inshallah.
Yani vocabulary au mufradati, maneno moja moja.
Lam tara ila alladhina yazumuna, ahsante. Hapo baadaye ndio tukipata kama aya mbili.
Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaik, hivi huwajui wale ambao wanaodai kwamba wameamini yale ambayo yaliyoshushwa kwako. Wama unzila min qablika, na wakawa wanasema kwamba wameamini yale yaliyoshushwa kabla yako. Yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanataka wakafanye wakamaliziwe hukumu zao kwa mataghuti.
Uridu shaitan
Wayuridu shaitanu an yudillahum wakad umiru an yakfuru bihi, na hali ya kuwa wameamrishwa wawakufuru mataghuti, sababu kuna aya katika surati al-Baqara, waman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilurwati luthqa, yoyote anayemkufuru taghuti na akamwamini Allah basi ameshikamana na kitanzi madhubuti.
waqad umiru an yakfuru bihi billah. Naam.
Naam, wakad umiru an yakfuru bih, Wayuridu shaitanu an yudhillahum dalalan baida, na anataka shaitani awapotoshe upotofu uliokuwa mkubwa, yani kuwaingiza ndani ya ukafiri.
Uridu shaitan
Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, na wakiambiwa njooni katika yale ambayo aliyoteremsha Allah, wa ila rasuli, na warudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utawaona wanafiki wanakuzuia kuhusu hilo, yani wanafanya upinzani uliokuwa mkubwa.
Naam. Sheikh Ali, aya ya 62 Allah anasema fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa.
Tawfiq.
Hebu tupe maana kwa ufupi hapa ndio tuweza kuogelea katika aya hizi.
Fakaifa anashangaa au ni Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha hali yao hii kwamba inakuwaje sasa wao wanapopata na misiba, wanapata matatizo, wanaanza kurudi nyuma. Matatizo yao wanayopata kutokana na kile ambacho walichokifanya wenyewe, bimakaddamat aidihim. Wanakujia wewe sasa, wanaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yahlifuna billah in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, kwamba sisi yale ambayo tuliyofanya kutaka hukumu isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lengo letu ilikuwa ni kupatanisha, kutengeneza watu, kuondoa khilafu, ndio ilikuwa lengo letu hilo, na wala sio lengo letu lilikuwa ni kuachana na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulichotaka sisi ni kupatanisha tu. Kwa hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawakemea vipi sasa baada ya kuwa wamepatwa na misiba mbalimbali, wanakujia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ukiwauliza kwa nini mmekwenda kwenye hukumu isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema tulikuwa tunataka tutengeneze mambo basi.
Ulaika alladhina
Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, hao Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya mioyo yao kwamba hao ni wanafiki, si wa kweli. Fa'aridu anhum, achana nao, achana nao, si watengenezaji wala si wa kweli, wababaishaji.
Na wala si watengezaji, ni fisadi ya
wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan balighan.
Wape nyongo, kwa maana achana nao, lakini wape mawaidha na waeleze maneno ya ndani yaingie katika nafsi yao, maneno yaliyojaa balagha yaingie katika nafsi zao, ili waweze kurejea kwenye haki.
Naam. Naam. Haya. Sasa tuogelee katika hizi aya kwa sababu zinawezekana kazi na tukio, na mimi nikianza katika kuziangalia katika mudakhala katika hizi aya, ukiziangalia zote zinazungumzia masala ya hali fulani ya Mayahudi waliokuwa nayo, wanafiki pamoja na makuhani waliokuwa nayo katika kwenda kinyume na sheria na vile vile wanavyomwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukiangalia aya zinazofuata Allah sema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah, bimaana hatukupeleka mtume yoyote isipokuwa atiiwe kwa idhini ya Allah.
Allah.
Kisha pia wakaonyeshwa ule ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana lau kama wangekuwa wana, walau annahum idh dhalamu, lau kama wao pindi wanapokuwa wamefanya madhambi makubwa kama vile ushirikina au wameacha sheria ambayo wameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya hapo jauka, wakakujia fastaghfarullaha, wataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum ar-rasul, Mtume naye akawaombea msamaha, la wajadullaha tawwaban rahima, wangemkuta Allah kwamba yeye ni mwenye kukubali toba, alafu pia ana huruma na wao. Hii pia inaonyesha fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapokuwa watu wamehukumiwa alafu wakarudi kwake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum.
Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yani fala wa rabbika,
Ehe, na apa kwa Mola wako
na ahsante, kwamba la yu'minun
hawezi kuwa na imani.
hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya kwamba wewe ndio hakimu katika yale mambo ambayo itakuwa na utesi kwao wanapo katika ugomvi migomvi yao inayotokea.
Ndio hakimu.
Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha katika nafsi zao kusiwe na chochote katika vitu vile ambavyo vitakuwa vinaleta dhiki, mimma qadaita, katika vile ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu umevihukumu. Wayusallimu taslima. Kwa hiyo ukiziangalia makta yote yazungumzia kuhusu masala Mtume wa Mwenyezi Mungu kufanywa yeye ni marjai katika masala ya sheria, kwa sababu ni mukhbar anillahi azza wa jalla, akipewa habari na Allah. Na ukiangalia kwamba zinatajwa.
Na aya hii ina sababu nuzul.
Naam.
Sababu ya kuteremshwa aya ni kubainishwa hukumu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa maswala ya kilimo, kuna ugomvi kati ya Zubair ibn al-Awwam na mmoja katika Ansari wa Madina.
Sawa.
Sasa ilivyokuwa kuna ugomvi ya mambo ya mipaka na maji, maji yanatoka sehemu, shamba la kwanza ni la Zubair, alafu la pili ni Ansari. Kwa hiyo kwa sababu ya maji ya uchache, yakija kule anayazuia kwanza, yanajaza, halafu anayaachia yanaingia, au yanaingia shambani kwake kwanza, yanatosa mle na kurowesha, halafu anayazuia, anajijaza, anayapeleka kwa mwenzake.
Kwenye
Kumbe yule hataki. Kwa nini maji wewe huniachii, wanza kwako kwanza? Ushaona? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza kesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, kwani shamba la mwanzo kabla ya mwenzie ni nani? Asema la Zuberi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asqi ya Zubair hatta yablugha almau aljadra, nywesheleza ewe Zuberi mpaka maji yafikie kiwango cha kunyesheleza. Thumma atliquhu, kisha uyaachie kwa huyu nani? Answari.
Ansari, no.
Sasa yule bwana alivyohukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhika, akamwambia ankana ibna ammatika, umehukumu hivi kwa sababu huyu ni mtoto wa shangazi yako, kwa sababu Zubair ibn al-Awwam kwa nasaba ya Mtume amezaliwa na shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, tuchukue mapumziko mafupi afu tukamilishe hapo hapo inshallah. Ndugu yangu wa mtazamaji, tukiwa tunaangalia sababu ya kushuka hii aya na Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyotoa hukumu, alafu rajul min al-ansar alivyokuwa anataja, anatoa maneno ambayo hayakumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hawezi kumfurahisha hata mu'min akisikia maneno haya Ansari akiyataja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue mapumziko mafupi, thumma naud inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara ya kwanza unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na ilikuwa tukisherehesha aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun, ambayo inaonyesha kwamba kuna sababu ya kushuka ambayo Sheikh ilikuwa ni nafasi yake Sheikh Ali bin Zubair akisherehesha sababu ya kushuka kwake hii aya, kisa cha Zubair bin Awam na rajulu min al-Ansari katika kuhusu masala ya kumwagilia maji shamba likiwa la Zubair kwanza ndo la kwake, maji yanatokea milimani huko, alafu anyoshelezee maji yeye kisha ayafungulie yaende kwa mwenzake. Naam Sheikh
Kwa hiyo yule bwana baada ya kuhukumiwa vile na Mtume ikawa hakuridhika.
akasema kwamba yeye unaona kwamba ni
Ankana ibn ammatika,
ndio
yani umehukumu hivi kuona umempendelea wewe mtoto wa shangazi yako. Kwa hiyo ina maana Mtume hakufanya haki na hukumu zake zinakwenda tu kwa hawa nafsi. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akakasirika, akamwambia idhan li adriba unuka hadha almunafiqi au da'ani adriba unuka hadha almunafiqi, ya Rasulullah, nipe idhini niimalize shingo ya mnafiki huyu.
أضرب
Ushaona? Sasa katika kitu ambacho amekiona Umar na muwafakati kwamba Mtume sio mtu lele mama wa kupingwa, kwa sababu ndio hadudi rejea tena, zimekuja atiu Allah wa atiu
الرسول
Ar-Rasul
ar-rasul, lakini kwenye ulil amri hakuna neno atiu, kwa sababu Mtume analeta kutoka kwa Allah na hakosei, yani hana khiana, ushaona, na wala haandiki sio kwamba hakosei, hana khiana na wala hatamki upuuzi.
قال
Basi Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya hizi kuona kwamba kweli hukumu zatakiwa zipelekwe kwa Allah na zipelekwe kwa Mtume, na asitokee yani mtu yoyote kupinga jambo ambalo amelihukumu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Na pia tunajifundisha kumtii Mtume ni kitu wajibu. Ndio Allah asema fala wa rabbika, ehe, zenduka na apa kwa Mola wako, ha?
لا يؤمن
La yu'minun, hawezi kuwa na imani yao, kwa sababu ni la nafia, wa nafyu ablaghu minan nahi. Nafyu yani inaonyesha maana zaidi ya inkari kuliko annahi. La yu'minun, hawezi kuwa na imani hao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndiye hakimu wa kufuatwa na bora katika yale ambayo wamegombana kati yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan
ma qadaita wa yusallimu.
مما قضيت يسلموا تسليما.
mimma qadaita, katika lile ule hukumu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, kisha wasipate katika nafsi zao uzito katika lile jambo ambalo wewe mtume wa Allah umelihukumu.
Naam. Hapa pia katika hizi aya
Kabla ya kuendelea shekhe, kuna nukta moja ambayo muhimu sana kuigusa kwamba asli na ndivyo inavyotakiwa kwamba Muislamu asitumie hukumu nyingine yote zaidi ya hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hukumu iliyoteremsha Allah kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote yake ya maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mfumo wa maisha na ndio hiyo hukumu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ndio
Lakini angalia hapa katika neno yuridun, yuridun, hawa wamelaumiwa hawa kwa kuacha kwa makusudi na kuitaka sheria isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mazingira kwamba mtu hawezi kuifuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hana nguvu, hana uwezo wa kuifikia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo halaumiki pale na wala haingii katika ukafiri, kwa sababu hakuwa anataka, lengo lake anataka hukumiwe na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawezi kufikia kwenye hiyo hukumu kwa sababu hana mamlaka, hana nguvu.
Tofauti na hawa.
Kwa hiyo halaumiki mtu pale anapotumia sheria isiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye jambo ambalo katezwa nguvu ndani yake.
Mashaallah.
Maana yake wakati mwingine watu wanatafsiri aya za Mwenyezi Mungu, waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humu alkafirun.
Wadhalimun.
Wanakufurishwa watu, wanaingizwa kwenye ukafiri eti kwa sababu hawajahukumu kwa kile alichoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wanajua kwamba hawa wanataka lakini hawawezi kufikia kwenye hukumu ya Allah. Kila Muislamu anataka afike huko.
Limadha lam yukmilu al-aya wa adkhalu an-nasa fi al-kufr?
Subhanallah. Naam.
Kwa nini aya wasizikamilishe? Je, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun.
Fasiqun.
Fasiku, ni kweli.
Kwa hiyo lazima kila kitu kimebainishwa, wakati gani anakuwa fasiki, wakati gani anakuwa
Kutigana kwa dhalim.
Dhalim.
dhalim, na wakati gani anakuwa kafir.
Anakuwa kafir. Kweli.
Hizi aya pia katika sehemu nyingine, hawa walikuwa kama ni wanafiki au Mayahudi, ilikuwa wao ni watu wa maslaha, wakiangalia kwamba kama wao itakuwa ndio haki wanayo, wajue twende kwa Muhammad hapa, kwa sababu yeye atatoa hukumu ambayo inaendana na uadilifu.
Naam.
Wakijihisi kwamba wao hawana haki, wanasema tusiende kwa Muhammad. Na utakuta kwenye baadhi ya aya za Qur'an, Surah An-Nur imekuja waki
Na wanafiki wako hivyo hivyo, raaita almunafiqina yasudduna anka
sududa.
Sududa.
sududa. Na
Kwa leo ukizisoma hizi aya unawaona sasa, wa in yakun lahumul haqu ya'tu ilayhi mudhinin, wakiwa haki kabisa imekuwa ni ya kwao, wanakuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu wakiwa wamejisalimisha, wakiwa watiifu.
Moja ni watiifu.
Sasa hii ni huu ni mtu wa maslaha, ni mtu wa maslaha kiasi kwamba anakwenda na hawa ya nafsi yake kwamba sheria isifanye kazi, sheria iambatane na matakwa yake. Na ndio maana kwamba hata hawa wanasema kwamba walikuwa sio kwamba eti wanamkataa mtume wa Mwenyezi Mungu katika kila jambo, la, wanamkataa kwenye yale ambao wanaona kwamba haya hayataendana na maslahi yao.
Na maslahi yao. Kweli kweli.
Naye Sheikh Ali, mimi nimependa mudakhala huu mzuri sana katika hii aya. Unajua uchambuzi huu wa hii faida kwamba yuridun, wana irada yao wenyewe, yani wanataka, hata kama wangeambiwa wachague sheria ya Allah na wachague, lakini hawa wanachagua
Ambia no.
kama vile tulivyosema,
yuriduna yatahakamu ila taghut.
Kama alivyogusia Sheikh swala la mirathi.
mirathi ni sheria ya Kiislamu na wanaohukumiwa ni Waislamu, lakini kwa sababu wanaitaka dunia na mali, ushaona sasa wao wenyewe wanaikataa Uislamu katika upande wao, wasema pasu kwa pasu, twende mbele kwa mbele,
Naam. Na fursa ipo ya Uislamu kuutumia ipo.
na fursa ya Uislamu ipo.
Naam. Kwa maana hiyo ukiziangalia hizi aya zina sehemu kubwa sana katika masala ya mtu akinapokuwa anahukumiwa, basi asiwe mpaka kuna maslaha yake. Sehemu kubwa ni kuwa mnyenyekevu na sheria na lile ambalo limetajwa kwako, hata kama tukuwa la umiza, maadamu hauna haki. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Kwa sababu kuna wakati unaweza ukaona sheria imekuminya, imekubana, unaona eh? Na hata hivyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati fulani alihukumu kati ya watu wawili waliozozana kwenye mzozo, alafu baada ya hapo akasikia huko nje watu wanazozazoza maneno hivi, kama vile yawezekana kwamba pale alipohukumu mmoja wao alihisi kwamba kaonewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana manunguniko Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inama ana basharun, naona yeye ni bashar, kwa hiyo binadamu.
Yaani wana minunguniko na
Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ikatokea namna hiyo. Wakati mwingine inaweza ikatokea kwamba amehukumu haki kwa mtu asiyestahiki. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukipewa haki si yako irejeshe, kwa sababu utakuwa unakula moto wa jahannam.
Na hapa inaonyesha kwamba sio kila mtu ambaye yuko jela sasa hivi basi kwamba huyu mtu sio kwamba inawezekana ni mhalifu au vipi.
Si kwamba pengine mhalifu.
Inawezekana aliingia kule sababu kama ni jaji alikaa akaangalia kwa kupana na taaluma yake akamtia hatiani. Inawezekana la mtu hana hatia, sababu ni hukumu ya binadamu, hajui vitu vingi ambavyo vimeweza kujificha, lakini elimu yake pale alipokaa ndio imempelekea hivyo.
Na ushahidi.
Na ushahidi ndio hivyo, yani ushahidi.
Ushahidi.
Na hata Mtume Mungu aliyezungumza, inawezekana mmoja akaja
Naam.
Kumpiga mtu si kazi, kazi ni kujieleza.
akawa ana hoja nzuri zaidi.
Kumpiga mtu sio kazi.
Anaweza kama kazi ni kujieleza.
Kunampigia nini?
Inawezekana mtu akawa ana hoja nzuri zaidi, lakini yuko ndani ya batil.
Ni msemaji mzuri
Walidhalika
Yuko ndani ya batil.
akakushinda kwa maneno.
Ukampa haki, ukamnyima ambaye ni mtu ambaye yuko ndani ya sawa,
ambaye
Na
na hiyo
na ukamtia katika hatia.
hili ni darasa kwamba hakimu hakuangalii wewe kama ulivyo, anaangalia jinsi unavyotoa maelezo, hasa akiwa mwadilifu. Lakini mwadilifu pia aweza kukuona una ambaye hana uadilifu, una maelezo mazuri, lakini akatafuta kipengele cha kupindisha, ikawa ni sababu wewe ukose haki yako, na ni sababu watu wakucheke, ajifanye ni msemaji, mbona alishindwa jambo fulani.
Cha kukubana.
Na pia katika kushindwa kuna siri kubwa sana. Huenda lile jambo lingetokea likakuangukia wewe, madhara yake ambayo utayapata yangekuwa makubwa zaidi. Sasa hikma ya Allah yapita, pamoja na kwamba umedhulumiwa.
Mashaallah, mashaallah.
Sah sah.
Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum.
Pengine ungepewa kile kipande cha ardhi, angekuja akakuua. Pengine ungepewa pale, angekuja akachoma nyumba.
Subhanallah.
Sasa Allah akalistiri lile kwa hili, maana ikija baa ya zua baa nyingine.
Inshallah tumefikia tamati ya kipindi chetu biidhnillahi taala. Tutakuja kukamilisha hizi aya, na nafikiri aya zinazofuata zina uzito mkubwa, maanake ni watu ambao wametajwa katika aya zinazofuata kwamba wao hawana khiari katika jambo limehukumiwa na Allah na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata kama wangeambiwa wajiue, basi wangetokea watu waweza kujifanya hivyo. Biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.